E bana, mambo vipi? Leo bwana, ngoja tujaribu kufanya review kidogo. Unajua kuna effort kubwa sana ambazo zinafanywa na wasanii wetu, lakini ni wachache sana kuonyesha appreciation. Sana sana tu huwa tunasubiri ama tunangojea watu hao wakiwa busy na issue zingine ndo tuwasikilize, ama wakiwa busy na drama zingine ndipo tuwasikilize, lakini kiuhalisia huwa hatuwapi support ile ambayo wanastahili. Sasa jambo ambalo nataka nikusogezee hapa ni kwamba tuangalie ngoma ambazo ziko on trending kwa sasa Bongo. Tukianza na zile top 10, lakini pia tukishuka mpaka kwenye hizi top 5 za juu kabisa. Tutapita nazo moja kwa moja zote. Sasa unahisi ni ngoma gani ambayo inasumbua sana kwa sasa on trending? Sasa tuandikie hapo chini, lakini orodha iliyopo kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, orodha iliyopo sasa ni hii hapa ya ngoma ambazo zinasumbua sana kwa sasa. Kwa mfano, namba 1 ni ingizo jipya kabisa, ni nyimbo ambayo ndani ya siku moja tayari ikawa on top ya Marioo ambayo inasema Bia Tam, wakati Lavalava akiwa namba 2 kwenye ngoma inaitwa Inatosha, alafu Alikiba featuring Patoranking, Bwana Mdogo ikiwa namba 3 on trending, nayo ndani ya siku moja inapanda kwa kasi kubwa sana, huku Maua Sama akiendelea kung'ang'ana katika nafasi ya 4 na ngoma yake Zai. Sasa mpaka sasa video ya nyimbo nyingi sana ambazo zimetoka hivi karibuni zimefanya vizuri na kuwa katika chati hii. Sasa wewe unahisi ni ngoma gani ambayo ilistahili kuwepo hapo lakini haijawa hapo? Twende sambamba katika video hii fupi nikikujulisha hizo orodha ya ngoma zote. Sasa ukipita katika ukurasa wa Instagram mpaka saizi, hasa Bongo, ukiangalia zile trending ambazo zinapatikana Bongo, tuseme tukizungumzia ngoma zinazo trend, najua ni wengi sana hivi juzi kati walikuwa wanasikilizia ama wanaifuatilia ile EP ya Rayvanny inayoitwa New Chui. Of course katika platforms nyingi sana imevunja record ikiwemo kuwa namba 1 kwenye orodha ya albums ambazo zimeachiwa kupitia ukurasa wa Apple Music, ambao tunajua pia ni wanahusika na uuzaji na usambazaji wa muziki katika mitandao ya kijamii ama mitandao ya kidigitali zaidi. So EP hiyo ilidondosha ngoma ya I mean album ya Alikiba Only One King ambayo ilikuwa on top katika wiki nyingi kadhaa na miezi kadhaa, ikawa imedondosha pamoja na kwa hiyo EP ya bwana Rayvanny. Sasa siku ya leo kwenye trending, mara baada ya Marioo, Nay naye kabisha hodi hakutaka kukaa nyuma kabisa na ngoma yake ya Bia Tam ikakaa ikasogea namba 2, I mean ngoma yake ya Baba, huku Marioo akiwa on top. Kuna baadhi ya ngoma ambazo zimeingia, ngoja nikutajie hapa haraka haraka. Marioo Bia Tam kama nilivyokueleza, Nay wa Mitego kwenye ngoma yake inaitwa Baba akimshirikisha Mtafya, lakini pia Lava Lava Inatosha, kuna Kusa I Wish na yuko on trending. Hiyo ni on trending kwa Bongo. Lakini tukiangalia kwa music peke yake, kama nilivyokujulisha hapo awali, kwa upande wa music, trendings za music mpaka saizi ni hizo ambazo tumekuelezea kwa Bongo, of course zinazofanya vizuri sana, zinazofanya vizuri vizuri mno kwa Bongo saizi ni kama hivyo. Lakini pia bado kuna ishu ya Alikiba pia nayo na ngoma yake Bwana Mdogo inafanya vizuri sana. Maua Sama Zai haijaachwa mbali, lakini pia kuna Snopa yuko na Baba Levo Kanyaga Twende pia ipo on trending, bado pia nayo haijaachwa mbali kabisa. Bado kuna ngoma nyingi nyingi nyingi. Rapture ngoma inaitwa Majani bado pia ipo kwenye orodha ya ngoma zinazofuatiliwa zaidi Tanzania, lakini pia Malkia Karen, nyimbo inaitwa Haja, pia nayo inafuatiliwa kwa ukaribu sana sana sana. Ni ngoma ambayo tayari pia nayo inafanya vizuri kabisa, iko on trending pale.
Lakini pia ngoma nyingine ambayo iko trending, kama nilivyokujulisha, Alikiba na Patoranking pia yupo on trending. Diamond Platnumz akiwa na Rema Gimme pia nayo iko kwenye orodha ngoma zinazofuatiliwa sana. Huwezi amini, mpaka Best Nasso walikuwepo, ambayo ilitolewa wiki moja iliyopita, nayo ipo kwenye orodha. Lakini kuna Christina Shusho akiwa na Dreamers inaitwa Teta Nao, bado nayo ipo on trending katika orodha ngoma zinazo trend hapa Bongo. Spice Diana akiwa na Zuchu, ngoma inaitwa Upendo, nayo ipo katika hizo trending, ikiwa yenyewe ina namba ya chini kidogo, jambo ambalo wengi wanasema inastahili kuwa juu zaidi kwa sababu mpaka saizi iko namba 12 on trending. Spice yuko na Diana, Spice Diana akiwa na Zuchu, nyimbo inaitwa Upendo. So hizo ni baadhi ya nyimbo ambazo zina trend saizi katika kiwanda cha Bongo Flava. Hizo ndo trending zetu. Of course Bongo Flava imechangamka sana kwa sasa, imekuwa na nguvu kubwa, wafuatiliaji ni wengi, lakini pia ina wafuasi kibao. Mbali na drama kibao zinazoendelea, bado mziki unaendelea kupeperushwa vema kabisa na bendera inaendelea kusogea. So kikubwa zaidi ni kuendelea kusupport wasanii wetu, tuachane sana na hizi issue za person, na ni kwamba maisha binafsi ya wasanii kidogo tukiaacha inaweza ikasaidia zaidi kusogeza kazi zao, japo muziki na maisha yao wao wenyewe pia wanashindwa kuvitenganisha kabisa kabisa. So moja kwa moja hii ni miongoni mwa trendings ambazo kama nilivyokujulisha hapo awali zinazosumbua zaidi kwa Tanzania hivi sasa. Kwa mfano katika ukurasa wa Mwendokasi wao wameweka baadhi ya ngoma kali ambazo ni Marioo, Bia Tam, Lavalava Inatosha, Alikiba, Patoranking Bwana Mdogo, Maua Sama Zai. Wao wakasema mpaka sasa hizi ndo video ambazo zinasumbua sana katika ukurasa wa YouTube, ambako ulikuwa na comments, wengine wakasema Lavalava na Marioo, mwingine anasema Bwana Mdogo ndo nyimbo yangu pendwa, maana waliacha swali kwamba mpaka sasa ni wimbo gani haikuchoshi kuitizama kati ya hizi ambazo tumeziweka hapa. Wengine wanasema Lavalava na Marioo, wengine wanasema Bwana Mdogo ya Alikiba, huyu mwingine anasema Lavalava, mwingine anasema Bwana Mdogo iko on fire, mwingine anasema naanzaje. Sasa huyu ameenda nje kabisa na swali lililoulizwa. Wengine wanasema inatosha, inatosha, inatosha. Wengine wanasema Bwana Mdogo na Gambe Tam. Mwingine anasema inatosha, inatosha, Zai inatosha, inatosha. Hizo mbili hapo juu, bia na inatosha. Wengine wanasema oh, Lavalava, Lavalava wewe kaua. Wengine wanasema Lavalava alikaa kimya, saizi naona amerudi kwa kasi zaidi. So maoni ya wafuasi pia wa muziki nao yamekuwepo. Sasa vipi maoni yako wewe kwa trending ama kwa ngoma ambazo zimeachiwa hivi karibuni? Ni ngoma gani ambayo unahisi ni kali sana na inatakiwa kubaki zaidi hapo juu? Acha comment yako nasi tutapita nayo moja kwa moja. Nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere.